Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa habibuhu. Ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana 'ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu 'anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa takarram wa tahannan 'alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, ahibati fillah, baada ya kumshukuru Al-Haqq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Al-Haqq subhanahu wa ta'ala aliyetujumuisha katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika usiku mtukufu Lailatul Jumaa, usiku ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhusia tukithirishe kumswalia, akthiru minas salati alayya fi lailatil gharra wal yawmil azhar. Na walillahi alhamd, majlisi yetu na darsa yetu na muhadhara wetu tumeufungua na swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na chochote kile ambacho kwamba unataka kipate fathi, basi kianze na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kaida ichukue. Chochote katika maisha yako ukitaka kipate fathi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kifungue kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndio naona as-salafu salih walikuwa wapenda majalisi zao mbalimbali na mambo yao mbalimbali. Mtu anapofungua nyumba yake, anapofungua biashara, katika harusi, jambo lolote lile, huanza kutabaruku mwanzo na swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu yeye ndio ufunguzi wa khairi daima. Na hiyo ni ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuashiria katika Al-Qur'an Al-Karim. Ukisoma Al-Qur'an Al-Karim kuna sura nzima Mwenyezi Mungu ameita Surat Muhammad. Sura nzima Mwenyezi Mungu ameita Surat Muhammad. Baada ya Surat Muhammad inakuja Suratul Fath. Inayofuatia baada ya Surat Muhammad Suratul Fath. Na mpangilio wa Al-Qur'an Al-Karim bila shaka una maana. Hizi sura hazikupangiliwa tu hivi bila ya maana, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuashiria kuwa anayetaka kupata fathi basi apitie kwanza kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Surat Muhammad, alafu inafuatia Surat Al-Fath. Na sio fathi ya kawaida, inna fatahna laka fathan mubina. Naam, fath ambayo kwamba ni ya wazi kabisa. Ukishapata fathi inafuatia sura gani? Suratul Hujurat. Yani kishasimama kwa mlango Muhammad ukapata fathi, basi unaingizwa ndani ya hujurat za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, auachwi nje. Na anaingizwa ndani, kile anachopewa si sawa na yule anayepewa akiwa nje. Kuna muamala haswa huo. Na kama tunavyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, innama ana qasimun wallahu yu'ti, Mwenyezi Mungu hupeana na mimi hugawa. Kwa hivyo ukitaka kupata mgao mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwe wale watakaopewa wakiwa ndani. Na kama anavyosema Sayyiduna Abu Huraira, dhahaba Rasulullah wa antum tantathilunaha, Mtume ashaondoka katika ulimwengu, lakini bado mnapokea zile kisa kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapokwenda katika supermarket ukawa wewe ni mmoja katika wale waliokuwa karibu na yule mwenye kuuza, basi unaweza kuingizwa ndani haswa kule store, ukaambiwa kuna mchele mpya waanza kuingia kutoka Pakistani, tofauti na ule ulioko nje katika maarad. Kuna muamala hasa na kuwa. Kwa hivyo ukipitia kwa Muhammad unapata fathi, unaingizwa ndani ya hujurat. Na taban hawako sawa walioko ndani na walioko nje. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqiluna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika watakaopewa kisam ndani ya hujurat za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Na hivi ndivyo ilivyo Al-Qur'an Al-Karim. Qur'ani takriban yote mzungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia Al-Qur'an Al-Karim utapata Mtume sallallahu alayhi wasallam ametajwa mara 2672. Mara 2672 katika sura moja na elfu, katika sura moja na 72 ama katika sura 1072 Mtume anatajwa mara 2672 ndani ya Qur'ani katika sura ama katika aya 1072. Yani takriban Qur'ani yote amzungumzia Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hata ukitaka kupata fathi katika Qur'ani mpaka urudi huko huko kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aliulizwa shekhe la mashekhe zetu al-Imam Sha'rawi, na wengi wetu tumjua al-Imam Sha'rawi katika mufassirina wa zama hizi za mwisho. Al-Imam Sha'rawi alikuwa anashika bendera mashaallah, tafsiri yake kimaajabu. Alikuwa na fathi isiyokuwa ya kawaida. Alipoulizwa sababu ya kupata fathi katika tafsiri yake, akasema kwa sababu mimi nilikuwa nikisoma Qur'ani nina khatma sampuli tatu. Nina khatma ilahia, nina khatma nabawia, na nina khatma ahmadiyya muhammadiyya. Asema khatma ilahia, ninapopita katika jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi usema uleta tasbihi, akasema subhanallah, ama husema jalla jalalu, anapopita katika jina kati ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama khatma nabawiyya, Anapotajwa mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu, basi humswalia alayhi salam ama alayhi salatu wassalam ama alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, kila mtume anayetajwa. Ama khatma ahmadiyya muhammadiyya, hii ni haswa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anapotajwa mtume ama kinapotajwa kiungo cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angalia namna alivyokuwa Mwenyezi Mungu ampenda mtume wake mpaka viungo vyake vimetajwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Qad nara taqalluba wajhika fi as-sama alladhi anqadha dhahrak alam nashrah laka sadrak wala takhuttuhu biyaminik wala ta'du aynaka anhum, na zinginezo. Sasa alikuwa Imam Sha'rawi akipita katika moja kati ya hizi, kwa mfano wala ta'du aynaka anhum, anasema Allahumma salli ala sayyidati aina rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mpaka viungo vya mtume akivisalia, asema hii ndio ilikuwa sababu ya kupata fathi. Ukitaka kupata fathi unapitia kwa nani? Kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hivi ndivyo ilivyo Qur'ani, yote yamzungumzia mtume, yote yaonesha sharafu ya mtume. Ndio naambiwa namna utakavyomzungumza mtume sallallahu alayhi wasallam huwezi kufika kokote. Madahatka ayatul kitabi fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi wa idha kitabullahi antaqa mufsihan kana alqusuru qusara kulli fasihi. Nasema nini baada ya Qur'ani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Bali mpaka baadhi ya ayat ambazo kwamba baadhi ya watu wamefahamu kuwa ndani yake kuna itabu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa itabu basi, bali ilikuwa ni madhi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuinua daraja zake. Katika aya alizozisoma hapa Sheikh Hassan mwanzo wa Maulid, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, liyaghfira laka Allahu, ili Mwenyezi Mungu akusamehe. Ndio inapofasiriwa ma taqaddama min dhanbika, madhambi yako yaliyotangulia. Baadhi ukisoma aya hiyo akwambia, angalia mtume alikuwa na madhambi, kwa hivyo alikuwa mwanadamu kama sisi, kwa hivyo na ni itabu hii pengine kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik. La wallahi si hivyo. Tayib, ni vipi? Jambo la kwanza, dhamba ikitumika katika lugha ya Kiarabu ukusudiwa madhambi makubwa katika istikhdam ya Qur'ani na Sunna, tofauti na madhambi madogo huitwa lamam ama sayiat. Dhambi inatumika katika madhambi makubwa na inakuja mkabili yake lamam na sayiat. Kwa dhambi inatumika maghfira na kwa sayiat ama lamam inatumika takfir. Kwa hivyo maghfiratu dhunubi wa takfiru sayiat. Sasa ikiwa katika istikhdamu ya Qur'ani dhambi inatumika kwa madhambi makubwa, hivi mtu anaweza kutasawar kuwa mtume atakuwa na madhambi makubwa? Ikiwa madogo hakuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni maasum, vipi atakuwa na madhambi makubwa? Taib, nini maana aya liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbik? Maulama hapo wampita bahari nyingi katika kuifasiri hii aya, lakini waji ambayo kwamba ilikuwa ni nzuri zaidi tulipokea kwa mashaka zetu, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik. Nakwambia dhambuka, dhambi hii ni masdar, adhnaba yudhnibu dhanban, dhambi ni masdar, na masdari katika lugha ikidhifishiwa kitu baada yake dhambuka, sio yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, kuna idhafa hapa, kafu baada yake. Masdari ikidhifishiwa kitu baada yake, basi kile kilichodhifishiwa masdari kinaweza kuwa fa'il ama kikawa ni mafauli, kinaweza kuwa fa'il ama kikawa Maf'uli. Kwa maana dhambuka kilugha inaweza kuwa na maana madhambi yako ama madhambi uliyofanyiwa wewe kilugha. Ili tuthibitishe hilo katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Maida anasema faman taba min ba'di dhulmihi, atakayeleta tauba baada ya nini? Kudhulumu. Anayeleta tauba ni aliyedhulumu, sio? Kwa hivyo dhulmihi, dhulmi ni masdar, imekuja baada yake kwa maana ya fa'il, aliyedhulumu. Neno hilo hilo limetumika katika surati Shura. Mwenyezi Mungu akasema wala manintasara ba'da dhulmihi, atakayenusuriwa baada ya kudhulumu ama kudhulumiwa. Anayenusuriwa ni aliyedhulumiwa, si aliyedhulumu. Kwa hivyo dhulmihi katika Maida ikaja kwa maana ya fa'il, aliyedhulumu, na dhulmihi katika Shura ikaja kwa maana ya nini? Ya mafuuli, aliyedhulumiwa. Kwa hivyo masdari ikidhifishiwa kitu inakubali zote, imma fa'il ama mafuuli. Wa ma'siyati rasuli, maana yake nini? Maasiya ya mtume ama kumuasi mtume? Mafuuli, kumuasi mtume, si maasiya ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ikiwa dhambuka inaweza kubeba maana mbili, madhambi yako ama madhambi uliofanyiwa, iliyokuwa munasib na makamu ya mtume ni gani? Madhambi uliofanyiwa. Kwa nini tukimbilie madhambi yako? Munasib na mtume sallallahu alaihi wasallam, madhambi uliofanyiwa, na ndio munasib na sura yenyewe. Sura inaitwa sura nini? Suratul Fath, sio? Kuzungumziwa Fathu Makkah. Taibu, jiulize, kuna munasaba gani kati ya kupatikana Fathu Makkah ama kufunguliwa Makkah na mtume kusamehewa madhambi? Tukisema maana yake ni madhambi yake, kuna munasaba gani? Kwani alikuwa hawezi kusamehewa Madina? Kwa nini mpaka hiyo ni katika Fathu Makkah? Kuna munasaba gani kati ya mtume kufungua Makkah na kusamehewa madhambi? Hakuna. Munasaba utaupata ni kati ya kufunguliwa Makkah na watu kusamehewa madhambi waliomfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndipo pale alipowakusanya mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, madhani nitawafanya nini leo? Wakaanza kumpa maneno mazuri, akhun karim, ibn akhin karim. Mtume akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nimewacha huru. Mwenyezi Mungu akawasamehe madhambi yao waliomfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio munasaba. Kwa hivyo liyaghfira Allahu laka, ay liyaghfira Allahu min ajlika ma taqaddama min dhanbika, madhambi ambayo kwamba umefanyiwa. Tupo pamoja nadhani. Hii ndio munasaba. Kwa hivyo maana hapa ni ya maf'ul, na ndio naona katika surat Ghafir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza, ametaja dhambuka pia, lakini akaanza aya fasbir inna wa'da Allahi haqq, alafu wastaghfir lidhanbik. Wastaghfir, ukifasiri kwa maana ya kwanza kwa leta istighfari kwa madhambi yako wewe ulioyafanya. Sasa tuangalie na mwanzo wa aya. Siku zote katika kufasiri Qur'ani kunatakikana vitu vitatu, dalalatu sibaq, dalalatu siyaq na dalalatu lihaq. Unaangalia mwanzo kulikuwa kuzungumzwa nini, hapa sasa kuzungumzwa nini, huko mbele kutazungumzwa nini. Huwezi kuchukua kipande cha aya ukaenda nacho hivyo hivyo. Hii ni manhaji ibilisi. Manhaji ibilisi, kukata kipande cha aya basi ukakifahamu hivyo hivyo. Yasemekana kuna bwana alikutana na Ibilisi siku moja, akamwambia, ya adu Allah, unahifadhi ayati zozote za Qur'an? Waijua Qur'an? Akamwambia naam, naijua. Akamwambia hebu nisomee. Akamsomea, akamwambia fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali. Basi akasimama. Akamwambia unajua nyingine? Akamwambia naam, nisomee. Akamwambia la takrabu salata, usikaribie swala. Aendelee hapo hapo kipande tu. Ile bwana akamwambia hala atmamta al-aya, Sungemalizia aya basi. Sikiza jawabu alilitoa. Amwambie Mwenyezi Mungu asema fakra'u ma tayassara minhu. Someni kiwango tu. Hii ni uslubu ibilisi, yani kuchukua kipande cha aya bila kuangalia nyuma wala mbele wala sibaq wala siyaq wala lihaq. Kwa hivyo mwanzo wa aya Mwenyezi Mungu asema fasbir, subiri, eh? Anamwamrisha mtume kufanya nini? Kufanya subra. Sasa swali ambalo kwamba tutakana tujiulize, anayeamrishwa kusubiri ama anayetakwa kusubiri ni aliyedhulumu ama aliyedhulumiwa? Aliyekosa ama aliyekosewa? Pindi watu wawili wamekosana, mmoja amemdhulumu mwenzake, yupi ndo anafuatwa na kusubirishwa? Aliyokosewa, sio? Kwa hivyo fasbir, inna wa'da Allahi haq, astaghfir li dhanbi, waombee, sio jiombee, waombee msamaha yale makosa waliokufanyia wewe. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani hata zile ayat ambazo kwa mtu anaweza kufahamu ni itabu, fi hakikati al-amri sio itabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia afa Allahu anka lima adhinta lahum. Sikia mtu anakufasiri afa Allahu anka, Mwenyezi Mungu akusamehe, lima adhinta lahum, kwa nini uwapa ruhusa? Mtu akwambia itabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kosa kubwa lilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, la, la. Afa ama afu katika lugha ya Kiarabu haiji kwa maana ya saf peke yake, kusamehe. Afu katika lugha haiji kwa maana moja ya saf. Kwa nini ukimbilie kwenye maana hiyo? Afu inakuja katika lugha kwa maana ya adamu dhikri, pia kutotajwa. Yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa yafu an kathir. Yafu hapa imekuja kwa maana kusamehe. Yubayinu, wabainisha, wa yafu mengine anayawacha hayataji. Kwa hivyo afu inakuja kwa maana ya kutotaja, na ndio maana iliyokusudiwa katika hii aya afallahu anka, Mwenyezi Mungu hakukutajia, kuna mambo hakukutajia. Tab, nini hikma ya Mwenyezi Mungu kukutotajia? Hata wanasema wanazuoni wa lugha, hata ikiwa inakuja baada yake ni illa iliyokuwa kabla yake, inakuja kwa maana ya kai, ai kai hatta yatabayyana laka, yani lengo la Mwenyezi Mungu kutombainishia. Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kumtumia mtume wahi baada ya wale mabwana kuomba kuruhusa kusoenda vitani, lakini Mwenyezi Mungu hakumteremshia wahi, hakumbainishia. Lengo nini? Hata yatabayyana laka alladhina sadaku wa ta'lama alkadhibin, ili wajue wa kweli na waongo. Sasa hitabu iko wapi? Hakuna hitabu hapa, bali msimamo ama karari, uamuzi aliochukua Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwapa wale mabwana ruhusa ya kubaki ndio ilikuwa msimamo ama kitu alichokipendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Soma baadaye katika ayat hizo hizo, Mwenyezi Mungu asema lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, wangetoka kati yenu wasingewazidisha isipokuwa nini? Uvivu. Na ndo kazi ya wanafiki, wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lakum, kati yenu kuna wanaowasikia. Kwa hivyo wangewatia maneno wakawadhoofisha, wengine wakarudi zao wakawacha kwenda. Kwa hivyo kule kutokwenda ilikuwa ni uzuri kuliko wao kwenda. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anapendelea wao kutokwenda. Kwa hivyo mtume kuwapa ruhusa wasende ilikuwa inaafikiana na muradi ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa itabu iko wapi? Hakuna itabu. Wengine wanakosa adabu katika aljanabi nabawi. Matatizo wallahi, mtu unapokosa adhama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapokosa kumjua Rasulullah, kujua kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna, yani hata dhati ya Mtume atakikana uwe na tafakkur ndani yake, lakini mtu anakosa hiyo, anasoma ayati hadhan ka hadhi shi'r, bila ya tadabbur, bila ya kuzingatia maana yake, Inafikia daraja am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, wanakosa kumjua mtume wao sallallahu alaihi wasallam, wanaanza kukana makamu yake. Inafika daraja mtu anakuambia mtume alikuwa ni dhal, mtume alikuwa ni mpotevu. Mtume dhal, la ilaha illa Allah. Kivipi mtume dhal? Asema imekuja katika Qur'ani, wa wajadaka dhallan fahada. Kwa hivyo mtume dhal. Angalia matatizo. Dhalla katika lugha ya Kiarabu ina maana zaidi ya sita. Hukuona isipokuwa ya upotevu ndio mpe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapokuwa kioo chake ni kichafu hawezi kuona sura yake kwa wuduh, na vile vile mir'atul qalbi ikiwa ni chafu basi haiwezi kuona maani nzuri nzuri kwa wuduh. Yani maani zote zilizoko kwenye dhalla hukuona isipokuwa ya upotevu ndio unamnasibishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalla inakuja kwa maana ya mahaba katika lugha na imetumika katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yusuf, innaka lafi dhalalika alqadim, kwa katika mahaba yako ya zamani. Dhalli inakuja kwa maana ya nisyan, an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Dhalla inakuja kwa maana ya kukosea njia. Mmoja katika ruwati alhadith anaitwa Abdurrahman, huyu alikuwa akiitwa Abdal, sio kwa sababu ni mpotevu, kwa sababu kuna siku alikosea njia katika njia za Maka. Dhalli inakuja kwa maana ya hira, kama ilivyokuja katika surati Duha, wajadaka dhallan fahada. Dhalli ina maana zote hizo, haukuwa na maana inayonasibiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa upotevu. Lakini napokuwa moyo umekosa adhama, moyo umekosa istishar ya makana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hauwezi kufahamu nini madululati za aya kama hizi. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ukisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho anazungumziwa yeye, mpaka Mwenyezi Mungu alipoapa na zama za alasiri, wal asr, wal asr. Baadhi ya mufassirin ananukuu al-Imam Tahir bin Ashur katika Tahrir wa Tanwir asema katika kauli za kufasiri wal asr, ay wa asrika ya Muhammad, yani Mwenyezi Mungu anaapa paka kwa asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kile kilichonasibiana na Mtume kilipata sharafu mpaka zama alizoishi ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hapana ayuapa nazo sallallahu alaihi wasallam, mpaka viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilipata sharaf, na'lum biha na'lum. Mpaka anakuja imamu anatunga kitabu kizima Fathul Mutaal fi madhi ni'al, kitabu kizima mazungumzo viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa sababu viatu? La, ni kwa sababu viatu vya nani? Waman ashara al-ashrafa asha musharrafa waman ashara al-andhala ghayru musharrafin alam tara anna al-jilda al-haqira muqabbalan min al-fami lamma sara jildan limushafi. Siku zote anayeshikamana na watukufu naye upata utukufu wao, na anayeshikamana na waovu atapata uovu wao. Alam tara, hujaona anna aljilda alhaqira muqabbalan, kuwa ngozi isiokuwa na thamani inabusiwa min alfami, kwa mdomo. Wakati gani? Lamma sara jildan limushafi, ilipokuwa ni ngozi ya msahafu. Kwa sababu ilipokuwa ni kava ya msahafu, mtu akawa anauchukua ule msahafu anaibusu ngozi, kwa sababu imekuwa ni kava ya nini? Ule mujawara tu, ikapata sharafu. A'azzakumullah, lau ngozi ile ile ingetumika kutengezwa kiatu, nani angeshika kiatu akakibusu? Ngozi ile ile ulioibusu hapa, lau ingetumiliwa katika kutengeza kiatu, singechukua kiatu kwa kibusu, lakini kwa sababu ya mujawara ikapata nini? Sharaf. Wa man ashara al-ashrafa asha musharrafa wa man ashara al-andhala ghairu musharraf. Huyu ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an. Namna utakavyomweleza huwezi kummaliza, kwa sababu mwanzo mpaka mwisho Qur'an yamzungumzia Yesu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ikiwa anbiya waliokuwa kabla yake hawakuweza kufika martaba yake, tutafika sisi watu wa kawaida?
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia annasu maadi, watu ni maadini, na madini yatofautiana. Kuna vyuma, kuna aluminium, kuna mpaka mafedha, dhahabu, zatofautiana kwa daraja. Sasa ikiwa annasu maadi, wanaochukua daraja ya dhahabu katika wanadamu ni nani? Manabii, sio? Manabii. Sasa vipi uende ukachukue dhahabu ipime kwa vipimo vya chuma? Kila kitu upimwa na mizani yake, kila kitu upimwa na ni mizani yake. Huwezi kuchukua dhahabu ukaenda sokoni kwa mizani ya viazi na vitunguu ukaenda ukaipima dhahabu. Dhahabu ina mizani yake ndogo hivi, ukienda kwa manusonaro utaipata. Tena hufungiwa hivi chini ya kabati, yani hata upepo usipige ile mizani zikaongezeka gramu. Kwa hivyo kila kitu hupimwa kwa mizani yake. Ukitaka kumpima Mtume sallallahu alaihi wasallam usijipime wewe na yeye. Tafuta wale waliokuwa katika daraja yake, dhahabu wenzake. Zile dhahabu kama tunavyojua pia ziko grade, kuna sijui 17, sijui 19, 21, 24, ziko grade tofauti tofauti, dhahabu zenyewe zatofautiana. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume hao tumefadhilisha baadhi nyingine kuliko wengine. Walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd. Sasa badala ujiweke wewe chuma chenye kutu mbele ya dhahabu, ukachukue dhahabu mweke na dhahabu mwenzako, angalie kuna usawa. Ikiwa utapata kuna usawa, nenda kajiweke na wewe, lakini hakuna usawa kati ya dhahabu na dhahabu. Mitume iliyotangulia ilikuwa ikijitetea wanapokosewa na kaumu zao, walikuwa wakijitetea wenyewe. Nabii Allahi Nuh na Nabii Allahi Saleh, kaumu zao wakiwaambia inna lanaraka fi safaha, tukuona uko katika ujinga. Mwingine ambaye inna lanaraka fi dalala, tukuona uko katika upotevu. Anasema ya qaumi laysa bi safaha, ajitetea mwenyewe. Ya qaumi laysa bi dalala, siko katika upotevu, sipo katika ujinga. Sayyidina Musa anaambiwa na Firauni, wa inni la adhunnuka ya Musa mashura, mimi nadhani Musa umerogwa wewe. Anajijibia pale pale, amwambia wa inni la adhunnuka ya Firaunu mathbura, na mimi nadhani Firauni umenyimwa baraka wewe. Yani hivi ndivyo walivyokuwa mitume wakijitetea wenyewe. Lakini ushaona sehemu mtume anajitetea? Hakuna. Anaambiwa na Mwenyezi Mungu, inna kafainaka almustahziin, sisi ndio tutakutosheleza wanaofanyia istihzai, usipate taabu, tuachie sisi. Inna kafainaka, walipomwambia lasta mursala, wewe si mtume, inateremka aya innaka la minal mursalin, inateremka aya wahi inamtetea mtume, hakika wewe ni katika mitume. Walipomwita majununi mwandazimu, inateremka aya ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Alipofariki Sayyidina Ibrahim, mtoto wa mwisho wa kiume wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, walisema butira Muhammad, utajua Muhammad ushakatika. Wanajua wao kuwa utajua bakia na mtoto wa kiume, na ndipo walipokuwa wakisema hata shuara zao, banuna banu abnaina wa banu banatina banu rijali abaidi, watoto wetu ni wale watoto wetu wa kiume. Kwa hivyo ikiwa watoto wa kiume wote washaisha, Muhammad tayari utajo wake ushakatika. Mwenyezi Mungu anateremsha aya, anamwambia inna shani'aka huwal abtar, yule atakaye kuchukia wewe ndio utajo wake utakatika. Allah. Bali katika baadhi ya fatarat alipokuwa Jibril amechelewa kuja kuleta wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kutoa maneno wakasema, inna shaytana Muhammadin qad qala, shetani wa Muhammad ashamkata, hamji tena. Na hapa anatukanwa nani? Jibrili anaitwa shetani. Inna shaytana Muhammad, shetani wa Muhammad ashamkata. Inateremka aya, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah, mwenye Mola wako hajakukata. Yani mpaka kitukanwa Jibrili anatetewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika zote utaona khitabu ielekezwa kwa Mtume, ma wadda'aka inna shani'aka ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun innaka la minal mursalin. Pamoja na kuwa wanajibiwa wale, lakini khitabu haielekezwi kwao, inaelekezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahqiran li sha'nihim, kuonyesha nyinyi hamfai hata kuelekewa nyinyi.
Na kurufaishwa makamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada yote hayo tutasema yuko sawa na sisi, ikiwa hayuko sawa na mitume wenzake, yuko sawa na sisi kweli? Bali lau utasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko wewe, wacha kusema ni sawa na wewe, lau utasema Mtume ni bora kuliko wewe, pia utakuwa ukosea adabu. Lau utasema Mtume ni bora kuliko wewe, pia utakuwa umemkosea adabu. Pamoja ndio hakika Mtume ni bora kushinda mimi na wewe, lakini pia itakuwa umemkosea adabu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna wajhi ya mukarana aslan. Utamwekaje karibu na wewe? Kama anavyosema yule mshairi, alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-'asa. Huoni kwa upanga huteremka kadri yake unaposema upanga unakata kuliko fimbo. Upanga wakata kuliko fimbo bila shaka, sio? Lakini kufananisha upanga na fimbo katika kukata si ni kuutukana upanga? Ukisema upanga wakata kuliko fimbo, kama utukana upanga. Sasa ukiwa ukisema mimi ni bora kuliko mtume, ni kama umemtukana na kumkosea adabu mtume. Vipi ukisema tuko sawa? Sawa uko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku baraka zake na shufaa yake siku ya Kiyama, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tujalie katika watakaokunywa katika haudhi yake kwa kupitia mkono wake sallallahu alaihi wasallam, tujumuishe naye katika Firdaus al-A'la, atuwezeshe kujua kadri yake, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.